Na turejee sasa katika kaunti ya Kisii ambapo maadhimisho ya siku ya uhuru wa wanahabari yanaendelea. Mwanahabari wetu Chrispine Otieno anahudhuria hafla hiyo na tunaungana naye moja kwa moja atupashe mengi. Kwako Chrispine.
Naam, Mwanahamisi, ulivyosema tupo katikati mwa mji wa Kisii na wanahabari kutoka eneo nzima la Gusii. Hii leo ikiwa ni siku maalum ya kuadhimisha uhuru wa wanahabari kote ulimwenguni, na ndio maana tuko hapa wanahabari wote kutoka eneo hili kama unavyotizama hapa wakiwa na mabango yao na vifaa vyao vya kazi kama njia mojawapo tu ya kujiunga na wanahabari tu kote ulimwenguni kuadhimisha siku hii ya leo. Japo wengi wanasema kumekuwa na changamoto si haba, lakini nataka tu kuzungumza na baadhi ya viongozi wa kikundi hiki cha wanahabari kutoka eneo nzima la Gusii, tukianza na mwenyekiti wao hapa. Karibu katika runinga ya Citizen. Hebu tuambie hii leo tunapoadhimisha siku hii ya wanahabari, ni vipi ambavyo unaweza zungumzia kuhusu tasnia hii ya wanahabari?
Asante sana. Mimi ni Joshua Raka, chairman wa waandishi wa habari Kisii na Nyamira. Leo tumejiunga pamoja tushirikiane na wenzetu ulimwenguni kote kusherehekea siku yetu, na ni siku ya muhimu sana because it happens once in a year. So kwa leo tumepanga kwamba tukutane hapa, hapa ni Kisii Town. Tutapanda magari tutembee mpaka Magombo Market ambayo iko Nyamira County. Pale tutashuka tutembee tukiwa na mapango yetu na hizi equipment na tusalimie wananchi pale. Then from there tutatembea mpaka Magombo, I mean Rigoma, Rigoma Ward, Rigoma Market. Kuna uwanja pale ambapo tutakutana tucheze na wananchi, tushirikiane na wananchi tukisherehekea hii siku yetu, na baadaye tutapigia mwili pole kwa kupata chakula.
Asante sana.
So hiyo ndio tumepanga.
Alafu wakati huu labda kuna changamoto ambazo zimekuwa zikikumba wanahabari, labda unazungumziaje kuhusu changamoto hizo?
Asante sana. Ukiangalia t-shirt zetu zimeandikwa "Spare the Messenger." Sisi ndio messengers na tuko na threat. The messenger is under threat from wananchi. Unapata kwamba waandishi wa habari wakienda mahali wanaweza fahamiwa. Pia kuna hata polisi, mara wanachapwa na polisi, mara na wananchi, so there are threats from all over. Alafu hii industry kuna competition sana na revenue imekuwa imedidimia sana. Because of that unapata kwamba malipo iko duni sana na maisha inaendelea kuwa expensive. So kwa wito wetu kwa employers ni kwamba waangalie maslahi ya waandishi au habari, wapiga picha wote wawalipe vizuri ndio wapate moyo wa kufanya kazi.
Asante sana. Naam, pia tunaye mzee wa kazi hapa ambaye amekuwa katika ulingo wa wanahabari kwa zaidi ya miongo 3. Unazungumziaje siku hii ya leo?
Hii ni siku muhimu kwa wanahabari kwa sababu jina langu ni Araka Matara, mimi ni mwenyekiti wa KCA katika eneo la Nyanza, niko katika kamati kuu Nairobi. Leo tutaangazia mafanikio ambayo tumepata kama waandishi wa habari na pia kuangalia ni jinsi gani tutakavyoimarisha utendakazi wetu. Lakini ningependa kusema kwamba zamani kulikuwa na uhuru wa vyombo vya habari, lakini pia huo uhuru haukuwa unaruhusiwa. Baada ya katiba ya mwaka wa 1010 tulipata uhuru kamili, na yale ambayo tunatakikana kufanya saa hizi ni kwamba ni kutetea huo uhuru, kwa sababu kuna wengine ambao wanaweza kuwa na vested interests na wangependa kuhujumu.
Asante sana. Hebu acha tusikie kutoka kwa wanahabari wengine kutoka kaunti hii ya Kisii. Tuambie unaitwa nani, unafanya wapi, kisha tuzungumzie kuhusu siku hii ya leo.
Kwa jina naitwa Sami Omingo, mimi ni mpiga picha katika shirika la Standard. Leo tunalenga kuhimiza serikali na vilevile wananchi waweze kufahamu kwamba kazi ya wanahabari ni kazi kama kazi zingine. Hapo awali, haswa siku zilizopita, siku chache ama miezi michache iliyopita, kumekushuhudiwa maandamano ambapo tumekuwa tukiona wanahabari wengi wakiumizwa wakiwa kazini. Vile vile Tumekuwa tukiona serikali ikichochea kwa kuwaambia wale waandamanaji kwamba tumetuma wapiga picha waweze kuwapiga picha zaidi ili muweze kuchukuliwa hatua. Hapo tungependa kuambia serikali kwamba hiyo ni uchochezi ambao labda utaweza kuchukulia wengine wetu kuumizwa kazini.
Asante sana.
Labda ningesema kwa majina naitwa Ndemo Steven, mwanahabari kutoka runinga ya Ndizi TV. Ningependa kusema kwamba siku hii ya kusherehekea uhuru wa wanahabari, tunaweza kuomba serikali iweze kuongeza uhuru ule ambao wanahabari wanapata. Na la mwisho, mambo haya ya mishahara, tasnia ya wanahabari ni ghali sana unaposoma katika chuo kikuu. Hata hivyo, unapofika katika kampuni za kuweza kufanya kazi hii, malipo yako duni sana. Ningeweza kuomba mashirika yanayopigania wanahabari, shirika la Media Council of Kenya, shirika la Kenya Union of Journalists iweze kuingilia kati, iweze kuweka kanuni ambazo zitakuwa na minimum wage ambayo mwanahabari unapoingia katika tasnia hii unaweza kupata fedha ambazo zinaweza kukustahimili, na angalau zile ambazo uliweza kulipa katika chuo kikuu unaweza kuzirejesha na angalau kukuwa na utendakazi ambao hauwezi kukupatia ile pressure nyingi ya kuweza kufanya kazi. Kwa hivyo hiyo ndio tungeweza kuomba mashirika na serikali ya Rais William Samoei Ruto kuweza kuongeza uhuru wa wanahabari, ndiposa mambo yanayotendeka katika vijijini yaweze kuwafikia watu wote kwa utendeti.
Asante sana. Tukimaliza, kuna mwanadada hapa pia, utatuambia unaitwa nani, unafanya na shirika gani, alafu unazungumziaje kuhusu siku hii ya leo?
Okay, kwa majina naitwa Rosemary Onchari, nafanya na Capital FM. Kitu naweza sema ni kwamba wanahabari wao wanapata changamoto si haba, especially when it comes to field work, maybe doing crime stories. What I will encourage media houses and also organization is to give psychosocial support to journalists, and also media houses should come up with a curriculum that supports psychosocial support for journalists.
All right, thank you. Thank you.
Yes, mimi naitwa Franco Kuyo, nafanya na shirika la Vuna FM hapa Kisii. Kitu mimi naomba serikali, unajua kwamba waandishi wa habari kazi ambayo tunaipitia ni nyingi sana tunafanya pale. Wanahabari wetu wengi wamepigwa, wamefariki, wengine wamefunjika miguu. Serikali iweze kuangalia wanahabari wakati ambao wanafanya kazi yao, wapatiwe uhuru ili kuweza kufahamisha wananchi wale wako nyumbani, ili waweze kupata habari kwa tendeti. Kwa hivyo kitu kingine ambao nauliza serikali yetu ya kaunti ya Kisii, wacha watupatie nafasi kama sisi wanahabari tuweze kufanya kazi nzuri kwa wananchi wetu ili waweze kupata taarifa iwafikie kwa tendeti sana. Asante sana.
Asante sana. Wa mwisho sasa, kisha turejee studio.
Shukran. Jina langu ni Eric Bosire, mwanahabari kutoka runinga ya Getembe Kisii. Kile ambacho ningesema kando na yale zile changamoto ambazo tunaweza kupata, tunajivunia kwamba kazi ambayo tunafanya ni nzuri, hususan kumfahamisha, kumuelimisha na vile vile kumburudisha yule Mkenya ama mtu yeyote ambaye anaweza kutusikiza, kusoma kwa magazeti na vile vile kututazama kwenye runinga. Kwa hivyo ni siku ambayo tunaisherehekea sana, na ningeombelea tu serikali na wale ambao wanahusika hususan na mashirika ya wanahabari waweze kuhakikisha kwamba haki zetu zinaweza kutetewa ili kuweza kufanya kazi yetu kwa njia ambayo inafaa.
Asante sana. Naam, shukran sana. Ulivyosikia Mwanahamisi, ndivyo hali ilivyo, wanahabari kutoka kaunti ya Kisii na vile vile katika eneo nzima la Kisii wakizungumzia kuhusu tasnia hii ya wanahabari. Muhimu ni kwamba wanataka mazingira ya kufanya kazi yaboreshwe kutoka kwa serikali na vile vile mashirika yote ili ifanikishe kazi yao ya kila siku ya kufahamisha watazamaji na vile vile wasikilizaji pamoja na wasomaji kote nchini. Kwa hivyo tutakuwa tukiachia hapo Mwanahamisi, kwako tena studioni.